Maisha yangu ni wewe.
Safi balozi, karibu katika Hustle yetu, ikiwa ni tarehe 2 mwezi ni wa kwanza mwaka wa 2026. Mimi niko buheri wa afya, wewe je? Asante sana James kwa kutujuza ya asubuhi tangu saa 12 mpaka saa 4 na dakika 20. Sasa mimi nachukua ikiwa ni saa 4 na dakika 35, nitakompensate hiyo masaa, alafu tupige hii show. Tunataka kuangalia Happy New Year, maneno sa stroke water Hapa Kule News. Keep it 89.2 FM radio yetu. Enda katika Facebook page, enda katika Facebook page yetu, alafu utakuwa unapata hapo moja kwa moja. Wewe uko vipi tangu mwaka uruke? Mimi niko sawa, niko sawa. Naona tu nabii wa Mungu ndiye ametake Nakuru by storm. I think this is his last day, eh? Naona hata hapa nje magari imepangana pangana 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 na security security security. Mambo ni hivyo, mambo ni hivyo. Je, hiyo mtaa umeamuka iko vipi? Kuna kitu inaogofya? Kuna kitu inafurahisha? Enda katika Facebook page yetu pale unipige comment, tukifanya hii show pamoja mpaka saa 7 asubuhi. Kubi Bamba, Awilo Longomba.
Wepa! Ça, c'est la techno Soukous. Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers. Hey! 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 Avec la participation de Jocelyne Béroard. Hey! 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 Ah! Yo! Afrique!
Ikiwa ni second day of January 2026. Mambo ni hivi.
Mingi koleka kutu nga moto nazanga pinganaka pinganaka ya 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 pinganaka pinganaka ya ya ya. Wepa! Attention, ça va décoller. Bobengelanga Nathalie Awilo. Bobengelanga Johnny Kayayo. Kutu kutu Kayana. Kutu kutu mon bébé. Kutu kutu Kayana.
Comment tu t'appelles ? Je m'appelle. Comment tu t'appelles ?
Qui, moi ?
Je m'appelle Coupé Coupé Bibamba. Hey. Je m'appelle Coupé Coupé Bibamba. Hey. Zinza Koti abimi na malembe.
Kama na yo.
Zinza Koti abimi.
Watu wa Bonzumo Zoo, eh?
Hey, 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 hey. Soulevez la patte. Soulevez la patte. Ça, c'est le véritable tube. Yo, atako basi, nga nakoyeba te na kosenga, po moto nyonso ayebi.
Wacha nigotee. Unajua hapo nilikuwa na happy birthday, hapo nilikuwa na birthday. Naona tu marafiki wangu walinigotea hapa, ikiwa hapo anaitwa Joseph Wachira. Joseph Wachira, thank you very much. Ikiwa kuna mtu hapa anaitwa nani? Anaitwa Amos Odida, thank you very much. Kuna jamaa hapa anaitwa nani? Anaitwa Elisha Mbwayo, profesa mwenyewe kutoka Laikipia University, thank you very much. Ikiwa kuna watu tu walinigotea hapa, anaitwa nani tena hapa? Wairimu Flavian, Wairimu Flavian, thank you very much. Peter Karuga, thank you very much. The list is long here. Sitaki niwache mtu nyuma, sitaki niwache nyuma, alafu itakuwa eti Ojimbi, ilikuwaje? Ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje? John Ojimbi, eh? Angeline Atieno, thank you very much. Thank you very much. Ati Zomapel. Eh? Zonapel, eh? Hii ni playlist ya Jemo nimeanza nayo. Hii ni playlist hapa nimeanza nayo. Naona hata ameweka ingine inaendelea huko. Daddy Owen pia nitacheza. Joseph Wachira, Angeline Atieno, Isaiah Mulei, John Odida. John Odida. Hey. Hii profile hebu niifungue vizuri.
Eh? Wacha nifungue hii profile vizuri. Sitaki madeni. The mwaka ni mpya, sitaki madeni. Baba Brayo kutoka Baruti. We. Eh? Baba Brayo mwenyewe kutoka Baruti, all the way from Baruti. Hii. So m'appelle.
Car les bonnes choses ne durent jamais. Attention, le top des tops revient en colère. Ah!
My name.
Oh yeah. Come on, come on. My baby. Oh, oh. Oh yeah, Sabina. Sabina. Oh yeah, Sabina, Johnito, yeah, yeah, yo. Sabina. Georges Weah, Waka Waka, l'homme de tous les dossiers, plus fort. Maboko kaka boye, maboko kaka boye, biso nyonso kaka boye, maboko kaka boye.
Comment tu t'appelles?
Qui, moi?
Je m'appelle. Comment tu t'appelles?
Non, l'autre.
Je m'appelle Kibamba.
Coupe coupe
Nini yango?
Je m'appelle Coupé Coupé
Shikatikankan, kenda sukuma. Wapa! Débonnaire Kenye. Mobali ya Mama Chantal à Yaoundé. Mutuku, mutuku, mutuku. Au numéro 69. L'homme qui
Calvin Muga wa Midrift Hurinet. Thank you very much. Naona pia wewe pia madam ana celebrate hapo birthday hapo. Hebu umwambie happy birthday. Hebu ambia madam happy birthday, happy birthday. Yes, ikiwa ni juma ngapi? Ijumaa, Ijumaa nzuri sana, Friday, Friday nzuri sana, Friday nzuri sana, Friday nzuri sana, a very good Friday. Mimi niko chonjo, energy level nasikia iko kiasi, iko juu na haiko juu, iko chini na haiko chini, iko tu hapo katikati, iko kama ya Winnie Odinga hivi. Unajua Winnie Odinga anatoa makucha kidogo anarudisha, anatoa makucha kidogo anarudisha. Lakini mimi sasa hii siasa ya ODM hainipendezi. Eh? Na hii kitu inatuonyesha kwamba kumbe lazima tuheshimu kiongozi yeyote, awe baba wa nyumba, mama wa nyumba, head teacher, headmistress, principal, supervisor, mtu yeyote ako katika nafasi ya uongozi. Uongozi yeyote, formal and informal, tuheshimu. We sasa baba ameaga tu juzi hapa, mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa ngapi by the way? Si ni mwezi wa 10? Eh? Mwezi wa 10. Mwezi wa 10, 11, 12, vita imeanza kwa chama. Mara Oparanya anataka kutoka. Mara mbunge wa Suba South eti yeye hatagombea tena. Mara Secretary General Sifuna ana blow hot and cold at the same time. Mara sijui Oburu Odinga nataka simama kiti 2027. Mara tuna negotiate na UDA tuingie pamoja. Mara mkataba ilikuwa mpaka 2027. You are confusing the masses. Hata basi muachie Winnie Odinga chama ya babake basi. Wachieni Winnie Odinga chama ya babake. Don't confuse people. Kama chama basi ilikuwa ya mwenyewe, ilikuwa ya Raila Odinga, amekufa, basi mnataka kuharibu chama, wachieni Mama Ida na Winnie chama chao.
Iko na members. Don't confuse members wa ODM. Mara huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema. Kama Raila aliwacha kwa serikali, alisema hivyo, mkae hapo. Kama sijui aliwaambia sijui nini. Don't confuse people. Na ndio hii ina contribute kwa kitu inaitwa voter apathy. Hii ma mixed signal mnapeana, watu tayari washaamua. Watakaa na hizo kura kwa nyumba, mtashangaa. Hamwezi ng'ang'ania chama hivyo. Basi muachie Winnie Odinga chama. Aongoze because she is capable. Ni mbunge wa East African Community. Si eti mnachukua chama, mmeanza mchezo na chama. Umejua hiyo chama iko na members. Kama mmepewa nafasi ya uongozi wa chama, alafu you are blowing hot and cold at the same time, eh? Mumeanza kusegregate watu, mara Wajaluo, mara watu wa Coast, mara Waluhya, mara wa Kisii, mara sijui, mumeanza kuitana majina viongozi wa chama. Nimesikia viongozi wa chama, very senior positions, party leaders anatema tu zake, deputy party leaders kila mtu anatema zake. Non-officials kila mtu anatema zake. Tunataka uongozi wa chama. Viongozi wa nini? Wa chama. Because mnaweza kuwa mna hold eti chama, chama, chama. Independent pia iko na nafasi katika katiba. Mnaweza kuwa mnasumbuana hapo na watu, umejua mtu kama kwake imemshinda kutengeneza, anaanza kuingilia kwa neighbor. Mara anaambia watoto wake, "Msiingie kwa so and so, msiingie huko, msikule kwa nani." Hiyo ni dalili ya kwamba mtu ameshindwa na kwake. Unaona vile sasa wameanza kuingilia President former Uhuru Kenyatta, eti awachane na chama. Wewe, chairperson wa chama cha ODM, how dare unaingilia Uhuru Kenyatta? Hii ni siasa. Kuna vitu zingine mfanya kwa bedroom huko, wananchi hawataki kujua, lakini mambo ya kuspill ma poison kwa public, si nzuri. Kama kuna kiongozi anataka kununua chama, basi hiyo ni highest bidder. Iuzwe, iuzwe. Lakini nyinyi mumeuza ngapi? So chama cha ODM, kwa heshima ya baba, mnaenda mbaya. Kwa heshima ya baba, mnaenda mbaya. Baba hata hajaoza kwa kaburi bwana, na mumeanza kucheza na chama. Na kwani nyinyi ndio lazima muongoze chama? Na nani aliwaambia kama watu walikuwa wanafuata baba watafuata nyinyi? Kila mtu apiganie udhamana yake. Raila was charismatic. Raila was independent minded. Raila, for him to be the leader of ODM na Wakenya wamfuate miaka zaidi ya 30, he fought for it. You can't just come from nowhere. Wengine Raila amewakuza tu juzi juzi hapa, amewatoa katika kazi yenye walikuwa wanafanya huko kando, amekaa bunge ya Senate ama ya National Assembly one term ama two terms, pia wamemea pembe. Hapana, mwachane na chama. Kama basi chama iko na wenyewe, wacha ODM ibaki na heshima na ibaki na watu wachache, lakini itatafuta coalition na whoever. Lakini kwa heshima ya Raila Amolo Odinga, mnaenda vibaya. Mnaenda vibaya. Na wanachama wa ODM ninaona hata hapa Nakuru vile wanakaa, hata sahii nimepitia asubuhi kwa pilika pilika zangu za kama mwanahabari, nasikia vile wanaongea hawajafurahi. So you mwenye una mess up na the party ODM. Eh? Msisumbue chama. Msisumbue chama. Baba hajafurahi mahali amekaa na wafuasi wa Raila Amolo Odinga pia hawajafurahi mahali wamekaa. Baba hakuwa anataka mchezo. Baba hakuwa anataka mchezo na chama. So Edwin Sifuna kivyake. Osotsi ameanza kuongea vyake. Nimeona hata headline nyingine sasa, Oburu Odinga anataka kuwa rais 2027, eh? Mara ODM tuna support Ruto mpaka 27. Mara we shall get to a new coalition. Mara Caroli Omondi, mi nimetoka. Mara Oparanya, mi natoka. Sahi sasa naenda kuunganisha Waluhya. Mara nani tena? Eh? No.
Ha? Mara baba alitutumia ndoto. Kwa heshima ya Raila Amolo Odinga, officials wote wa ODM, you are messing. Ukianza na Gladys Wanga, you are messing. Kwa heshima ya baba, mpe Winnie Odinga chama. Na mtaona ako na wafuasi. Mwachie Winnie Odinga chama ya baba yake basi, kama ni ya baba yake. Yes.
Barikiwa Studio.
Ai.
Hatuwezi kuwa na mbombo kila pahali.
Raila ile tena.
Ati ukienda pande hii mbombo, ukienda pande hii mbombo, ukienda pande hii, ukienda pande hii. Haiwezekani.
An Amolo wero wendi wunyalego, Raila ema luongo piny mangima. Raila wero wendi wunyalego, Agwambo ema wero piny mangima baba. Raila kanyochi onge, Agwambo kech kayowa. Raila kanyochi onge, baba kech kayowa.
Raila kanyochi onge, baba kech kayowa. Baba, watoto wako wameanza kuumizwa na njaa mapema sana. You are just barely 70 days in your grave. Wameanza kumess na chama chako yenye ulipigwa tear gas, umeaga dunia na heshima sana. Rais Ruto amekufanyia heshima, amekupea mpaka titles kubwa kubwa, CGH posthumous. Hata hujaanza kuoza kwa kaburi, wameanza kumess na chama chako. Baba, I think uliongea vizuri, na kuna uongozi wa boma, kuna uongozi wa boma uliwachia Junior, na uongozi wa boma kubwa uliwachia Oburu Odinga, lakini chama, they are messing up. They are messing up. Kama ulisema chama ibakie Winnie, basi Winnie, basi it is high time tell people what Baba told you about chama cha ODM, ndio chama ibaki kuwa thabiti. Yes.
Gimomiyo awero Wunyalego Tinga, awero
Watu wakuwe na heshima kidogo. Watu wakuwe na heshima kidogo. Hata kama unataka kutoka kwa chama kama Oparanya, Caroli Omondi, kama Edwin Sifuna, ebu toka kwa heshima, lakini don't yumbisha the boat. Don't yumbisha the boat. Kwa heshima ya marehemu Raila Amolo Odinga, wachia chama, wenye wanatakana basi wawe na chama. Kwa heshima ya marehemu Raila Amolo Odinga. Na ako na wafuasi fanatical. Kuna watu watashikilia ODM kwa heshima tu ya Raila, with or without some people au wenye wanarukaruka hapa. So don't confuse people. Toka kwa chama uone huna wafuasi. Ukweli ya mambo, toka uone. Toka uone huna wafuasi. Hata platform ya kupiga kelele utaona. Vyama ni vingi, over 300 vyama katika Kenya. Join yenye unataka, lakini don't mess up na chama cha ODM. Don't mess up. Hata watu wakiwachwa orphans, they always grow up. Na wanasema, "Hivi ndio vile daddy alikuwa anafanya maneno." Wafuasi wa ODM macho yao ishafunguka. Kama waliwachwa kwa Ruto, sawa. Kama hawakuwachwa kwa Ruto, sawa. They will chart their way forward, lakini don't confuse people. Kwa heshima ya Raila Amolo Odinga, and as the year begins, hatutaki mix up. Nimeona hata headline nyingine hapa, sijui Jemo akianalyze magazeti, kuna headline nimeona hapa, wacha nitafute, wacha nitafute alafu nikujuze. Haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Hata kiongozi hajaanza kuoza kwa kaburi, mumeanza kumess up na chama. Who told you watu watakufuata vile walikuwa wanafuata Raila Amolo Odinga? Na chairman wa ODM, don't throw tantrums hapa pale, hapa pale. Unasomea former president hivyo. Mara siku ile Ong'ondo Were alikuwa anauawa, alikufa, eti hatukuingia kwa serikali, tufanywe hivi. Kwani?
Know what to spew to the public and what not. Lakini things are not very well katika chama cha ODM, but kwa heshima ya marehemu Raila Amolo Odinga, come back to terms. People loved Raila, people loved ODM. So kama kuna mtu hapa katika uongozi wa chama cha ODM anadhania ati watu wanampenda, atoke kwa chama aone kweli kama anapendwa. Na utoke pia uende useek re-election kama unapendwa na chama chako. Lakini kwa heshima, umejua hata mtu kama babu yao amekufa kwa boma, kuna watoto pale na kuna wajukuu. They hold into the respect of their dead grandfather. Huwezi kuja tu hapo you start messing around the grave hapo. Unaanza kukunywa kunywa pombe na kutamka vitu mbaya around the grave hapo, unadhania utaheshimiwa. So wafuasi wa Raila Amolo Odinga, they are not happy. They are not happy. They are not very happy. And that iende viongozi wenye wanapurport kwamba wanaongoza chama cha ODM, kumbe they are messing, eh? They are messing the party. They are messing the party. And not small, they are messing it big time, eh? Because kuna hata kunguru katika Biblia, kuna kunguru ile ililetea Elijah chakula. Eh? Na kuna hii ndege zingine hapa, Noa akiunda safina, Noa alikuwa anawatuma, enda muangalie kama mvua imeisha huko nje. Ndege inaenda tu na inapotea kabisa. Ndege moja tu alikuwa loyal akarudi. Sijui wenye wamesoma Biblia, ndege wangapi walienda hawakurudi? Na ndege wangapi walirudi? So chama cha ODM tuilinganisha na hiyo enzi za safina. Safina ilikuwa iokoe watu kutokana na dhoruba kali, mafuriko kubwa Mungu alileta. So chama cha ODM kuna wenye inawasaidia. Kama haikusaidii, toka. Lakini don't mess up na chama cha ODM, na ilikupeleka bunge, ilikupeleka Senate, ilikupeleka County Assembly, imekupea nafasi katika broad-based government, you are still messing around. Ijulikane you are inside ODM or you are out, but don't mess up. Don't mess up na chama. Kwa heshima ya marehemu Raila Amolo Odinga. Na kufungulia tu gazeti hapa uone tu vituko vile wafuasi wa ODM wameanza kukosewa heshima na viongozi wa chama cha ODM. Kuna gazeti moja hapo inasema eti Oburu anataka kuwa rais 2020, 2027. Hii imetoka wapi tena? Kwani at what time do you support Ruto? At what time do you want to be presidential? Na ameongea jana akasema ya kwamba msinione hivi. Eti enda tafuta chama chako. Baba hakuwa anaongea hivyo. Mheshimiwa Oburu, hata wewe umeanza, wafuasi wa chama cha ODM hawajafurahia mambo mengine. You are giving mixed signals. Basi muachie Winnie chama. Muachie Winnie chama na mtaona. Mtu yote mwenye haamini katika ODM, toka, kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa, vyama ni vingi. Kwa heshima ya marehemu Raila Amolo Odinga, watu wawe na heshima kwa chama. Wacha nikutafutie hiyo gazeti. Meanwhile, wacha tukule ngoma ya baba, kwa sababu baba alikuwa baba ya watu, hata hajaoza kwa kaburi, watu wameanza kumess na chama chake na watu hawajafurahia hata hapa nje. Nikipiga dondoo hapa na pale, wanasema ya kwamba mtatuona, chezeni tu na chama hapo.
Sirikal ng'ani riek. Gimomiyo awero Amolo wuod Odinga Juma, awero wuon penj ng'ani ber. Raila kanyo chionge, Agwambo ji ywak miwuoro. Gimomiyo awero wuod Odinga kamano ang'o, jomoko penja wer Raila ni. Raila in e
Safi balozi, baba come home, ha? Baba come home kweli, hata hujaoza katika kaburi, wame mess up big time, ha? Washa mess up, ha? Ai jamani, nitakuwa debeni. Kinara wa chama cha Orange Democratic Movement Dr. Oburu Oginga, hii inasoma katika Taifa Leo na ndio kichwa kikuu cha gazeti. Amesema atakuwa mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2027 iwapo ODM, sikia hapo, iwapo ODM itaamua kuwania uchaguzi huo kivyake. Hapo mambo iko hivyo. Eti kama ODM itaamua kwenda kivyake, mimi ndio kinara, nitakuwa debeni. Akizungumza akiwa Diani, kaunti ya Kwale, alipokuwa akitoa ujumbe wake kwa mwaka mpya kwa Wakenya na wafuasi wa chama hicho, Dr. Oburu alisema mwaka wa 2026 utakuwa muhimu kwa chama hicho kuamua mwelekeo wake wa kisiasa. Hey, nini hii tena? Iwapo ODM itaamua kienda kivyake. So Oburu ni how many years old? 80. Baba alikufa akiwa na Jemo, baba alikuwa na ngapi? 50, 82. Oburu, baba alikuwa na 80. That means Oburu basi ni around 82 3. So ndiye anataka kuwa mgombea rais wa chama cha ODM. Jamani, mambo ni kama hivyo. Mimi nilikuwa nasema tu kwa pilika pilika zetu kama waandishi wa habari, wafuasi wa ODM hawajafurahi sana because kuna mambo baba ange entertain. The problem ni kwamba top notch ya chama cha ODM, Wanga anaongea vitu zake, Oburu anaongea vitu zake, Sifuna anaongea vitu zake, deputy party leaders wanaongea vitu zao, Osotsi vitu zake. Abdikadir anaitwa nani? Abdulswamad Mombasa governor vitu zake. Simba Arati ndiye ametulia. Ametulia kweli kama simba. Tuheshimu baba, tuheshimu baba.
Raila kanyo chionge.
Tuheshimu baba kidogo. Hii inacheza ikiwa ni 2nd January 2026 kwa heshima ya baba. Kwa heshima ya baba. Inaitwa Hapa Kule News katika hustle yetu. Naona watu bado wako manyumbani, hawajaingia katika mahustle sana. Lakini ninaanza kuambia tena watu waende kazi. Sisi tuko tunachapa kazi. Mambo ni kama hivi katika 89.2 FM.
Gera pande hii, gera pande hii, gera pande hii. Haiwezekani.
An Amolo wero wendi wuod Nyalego, Raila ema luongo piny mangima. Raila wero wendi wuod Nyalego, Agwambo ema wero piny mangima baba. Raila kanyo chionge, Agwambo kech kayowa.
Jana nilikuwa na birthday. Jana nilikuwa na birthday hapo Hawa marafiki tu walinishambulia hapa na pale, wapi keki, Ojimbi, kwani ulizaliwa January 1st? Yes, nilizaliwa January 1st, ha? Mimi sherehe yangu inapigwa duniani kote. I don't know. Sasa 1st January minus 9. Hebu fanya hiyo hesabu yako. Asante sana Peter Karuga, rafiki yangu tukifanya katika shirika moja isiyokuwa ya serikali. Siku hizi uko na benki moja hapa nchini. Thank you very much Peter Karuga, rafiki yangu, kwa niwish birthday wishes. Joseph Wachira, rafiki yangu pia ukiwa kule Koibatek. Thank you very much. Salimia mama na watoto. Baba Brayo kutoka Baruti, thank you very much. Joseph Wachira, thank you very much. Angelina Atieno akiwa Bondo Hotel. Hoteli moja hii ya Bondo inaitwa nini? Ukiingia tu hapo utafuta hoteli hapo kwa kina Angelina hapo, upate uhondo. Bondo Tourist Hotel ama nini? Wacha nitakuambia jina, sio muda. Angelina watasema bwana, hii. Tena Tina Bianca, huyu ni dada yangu akiwa hapa Nakuru. Thank you very much my sister. Oyoko Deya. Oyoko Deya ni my former schoolmate in high school. Siku hizi ni imama. Ni imama. Jina yako ya Kiislamu ni gani? Oyoko Deya ni imamu kule Migori. Aliniandikia tu long text. Thank you very much kiongozi Oyoko Deya. Huyu akiwa secondary, huyu Oyoko Deya, niteme ama nisiteme? Alikuwa, umejua enzi zetu kulikuwa hakuna hizi vitu ile inaitwa chai ya saa 4 yenye siku hizi iko shule. Ni breakfast, lunch, dinner. Na dinner kwa kawaida unajua ni 5:30 ama 6, eh? Watu waende preps mpaka saa 3 usiku. So kulikuwa na school canteen. By then hakukuwa na hizi ukora mingi ya makeki kuundwa na bangi na madawa ya kulevya. Hizi dini chafu chafu haikuwa imeingia kwa mashule. Huko unasikia lesbianism kwa shule, LGBTQ, mahomo, haikuwa. So kulikuwa na school canteen. So unaenda unanunua, mkate ilikuwa 20 bob. So quarter ni 5 bob, unanunua kaquarter yako. Oyoko Deya sasa yake ana ili kwa sababu watu wanakunywa uji, wamesimama tu around the canteen. Sasa yeye yake anatema mate. Anatema mkate yake mate yote. Upande hii mate, upande hii mate, upande hii, upande hii, upande hii, because watu ni kuombeana mkate bwana. Kuna, umejua hii leadership ilianza kitambo. Kuna mtu, ukipeana utapewa. Hebu niumie kidogo, ameuma, ameingiza uji. Anasonga tena kwa Obong'o Christopher, uniumie kidogo, ameuma, tupa uji. Ameenda tena kwa Samuel Adipo, ameuma tena, tupa uji. By the time ametembea kwa watu sita, jamaa amekula more than one quarter ya mkate. So to avoid that, Oyoko Deya siku yenye ako na njaa sana, yake anatema mate yote. Utakula mate ya nani? Oyoko Deya, eh? Yes, eh? Mambo ni kama hayo katika Assumpta Wangui, woman representative aspirant, Nakuru County 2027. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Hebu nione hii kwa kauli MJ Wahome akiwa all the way from Samburu County. Thank you very much MJ. Huyu ni peace specialist, eh? Peace specialist akiwa kule Baragoi North, eh? Baragoi North, eh? Hawa ni watu wenye tumefanya nao peace building katika hii taifa la Kenya kwa upana na marefu. Kuna jamaa hapa anaitwa nani? Peter the Rocker. Thank you very much Peter the Rocker. Beatrice Otieno akiwa all the way from Homa Bay. Mama Wakili, thank you very much Beatrice Otieno. Beatrice Otieno. Mwingine ni nani? Mwingine ni nani? Wacha niende katika hii mtazamo nyingine. Hii list lazima ni exhaust tu, sitaki madeni. Sitaki madeni. Mwaka ni mpya. Sitaki madeni. Twende tu pole pole hivyo kwa heshima ya wenye walizaliwa jana tu wote. Kwa heshima ya wenye walizaliwa tu jana wote, thank you very much. Wacha nione katika hii sampuli hawa viongozi. Hon Shadrack Ochieng, huyu ni mgombea kiti kule Kaptembwa 2027. Thank you very much. Calvin Muga wa Hurinet, Mildred Hurinet, thank you very much. David Ogweno, huyu ni kijana wangu, my niece, My niece, thank you very much. Sylvia Kerubo, thank you very much. Chris Oluoch, mwalimu pia, thank you very much. Mwalimu rafiki yangu, pia churchmate, thank you very much. Simon Oteyo rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu kutoka Gusiland, lakini ameoa kule Siaya. Ameoa kule Siaya. Thank you very much. Robert Makoha Wangoho, huyu pia ni aspirant ya kiti cha ubunge wa Nakuru County, nini, Nakuru West, 2027. Thank you very much. Eric Ododa, huyu ni ndugu yangu mwenye ananifuata hapa kwa hapa, nilimwachia matiti ya mama. Thank you very much, bro. Mambo ni kama hayo katika 89.5. Naona Elisando Mjeri pia ashaingia hapa. I hope mwaka wako umeruka vizuri, si ni kweli? Happy New Year, Elisando Mjeri. Peter Waweru, huyu tumepatana naye katika the NGO World. Thank you very much. Paul Okoth, thank you very much. Elisha J, lecturer Laikipia University. Daktari, salimia mtoto wa Samburu. Nitakuwekea hapa Safari ya Samburu. Ingia kwa mtandao nikuwekee Mtoto wa Samburu, usikize polepole. Usalimie kina Dr. Maina, kina Dr. Maina, uwasalimie sana. Moses Agaro Chumbe, thank you very much. Huyu pia ni my former schoolmate, na pia sahii ni soja. Thank you very much. Gilbert Onyango, huyu anaitwa Gilbert Onyango Okach Dola. Huyu ni engineer mkubwa sana. Thank you very much. Juliet Mayani, my cousin sister, thank you very much. Na Joseph Wachira akiwa Mogotio ama Koibatek, thank you very much. Zote tisa kumi ni kwamba watu, hebu muheshimu baba. Msianze mchezo na chama na baba hata hajaoza kwa kaburi, kwa heshima ya baba.
Raila kanyo chionge, baba kech kayoa. Gimomiyo awero wuon Alego Tinga, awero sirikal ng'ani riek. Gimomiyo awero Amolo wuod Odinga Juma, awero wuon penj ng'ani ber. Raila kanyo chionge, Agwambo ji ywak miwuoro. Gimomiyo awero wuod Odinga kamano ang'o, jomoko penja wer Raila ni. Raila in e juok thuma wuon Alego seche oromo windi chanda. Oganda ma joluo nagi penjo gimomiyo awero wuod Odinga malit. Jodongo penja an nya Joseme gimomiyo awero wuon Alego kamano ang'o. Baba kanyo chionge, Agwambo ji ywak ahinya. Raila kanyo chionge, mama iro gosire. Raila kanyo
Ukumbuke kwamba lazima sahii watoto wako nyumbani, and I hope wakati watoto walikuwa nyumbani kuna some tenets ama kuna nidhamu fulani fulani ulijaribu kuweka kwa mtoto pale. Umejua watu wanaachilia wazazi, wazazi wanaachilia walimu tu watoto bwana, walimu ndio wafanye kila kitu. Hapana. Lazima mtoto akiwa nyumbani pale lazima umfunze tu mambo kadhaa, mambo kadhaa wa kadhaa kama hii. Tunaileta tu sahii tu usikie vile morals inatakana ifunzwe nyumbani na wewe mzazi. Morals inatakana ifunzwe nyumbani na wewe mtoto, si eti
Fundisha mtoto wako kusema sorry.
Si eti, si eti wewe kila kitu umewachia walimu, kila kitu walimu, kila kitu walimu.
Fundisha mtoto wako
Let's teach our children good morals, vile huyu mwalimu anasema. Huyu mwalimu anasema msituachie kila kitu.
Independent. Fundisha mtoto wako kazi. Si anakunywa chai anaacha kikombe ati msichana.
Dear parents, this is for you. Wazazi, hii ni yenyu. Good morals are taught at home, not in school. At home. Fundisha mtoto wako respect. Fundisha mtoto wako kusema sorry. Fundisha mtoto wako kusema excuse me. Fundisha mtoto wako respect. Respect wakubwa na wadogo. Fundisha mtoto wako kukua independent. Fundisha mtoto wako kazi. Si anakunywa chai anaacha kikombe ati msichana.
Si eti anakunywa chai anawacha kikombe hapo, eti msichana wa kazi atatoa. Eti mimi sikulagi bebe, sikulagi, eti mimi hizo mahindi sikulagi, eti sikulagi nduma. Mwingine nilisikia eti mimi sikunywagi uji. Siku hizi anagonga kugonga. Eti mimi sina appetite ya mboga, eti mimi nimeshiba mboga. Funza mtoto bana. Ndio huyu mwalimu anasema, ukiwa na watoto wako, teach your kids good morals, and good morals are taught at home, not in school. Nidhamu hufunzwa nyumbani, sio shuleni. Huko shuleni walimu wanafanya tu kitu inaitwa top dressing. We ndio lazima upande, upalilie, walimu sasa waongezee tu ile inaitwa urea. Ndio hiki kimea izidi kuwe inawiri kunawiri. Ndiposa unakuta ya kwamba education sector pia wana struggle na a lot of things. As a teacher mimi am struggling kupigana na my scheme of work. Niko na target nimepewa na Wizara ya Elimu na ni target too heavy, target too heavy kabisa. Na wewe pia umeniletea target yako ya bado, umeniletea mtoto hapa hana nidhamu. Anapiga wenzake, anawachuna chuna, na hutaki aadhibiwe pia. So good morals are taught at home, not at school. Wazazi, I hope wakati tulikuwa na watoto during this long holiday, umejua wanaenda shule next week, ha? Next week, ha? Alafu nakuta ya kwamba arudi shule akiwa more better than they closed. Siwe tunarudishia walimu kachuma yenye kimeshikwa na kutu kitambo, walimu waoshe na oil, wapige sandpaper, term inaenda kuisha. Sahii pia wazazi mwanze kufanya hizo tu revision. Mtoto asiwe eti ameenda amesahau kila kitu. No, tunatafuta school fee, lakini kuna first things first. Na ujue kwamba bado tunapigana na hiki kitu kinaitwa the education system pia. Hata walimu wenyewe bado kuna ni kule wanaielewa na hawaielewi. Hata watu wa wizara, sahii wenye walifanya wanaingia grade 10, naona over 100,000 wame apply for readmission elsewhere, hawataki hizo shule yenye walichagua. Na umejua ministry wamefanya hiyo placement wakiingia senior, wakujua kulingana na zile pathways. Huyu atafanya STEM, huyu atafanya arts, huyu atafanya hiyo ingine inaitwa nini? Ziko pathways tatu. Sasa we pia hii kitu ni delicate. Ni delicate hii kitu. Ebu Wizara ya Elimu, si mlete tu vipindi msponsor katika hizi maredio zetu, ma TV, iwe public awareness tu kabisa katika hii mambo ya CBC. Hii ni pendekezo, Wizara ya Elimu msponsor tu programs kwa the very basic ways of disseminating information kwa umma ili watu waelewe hii CBC sahii ni CBE, mnamaanisha nini? Na hizi PP1, PP2, hii grade 1 to 6, hii grade 7, grade 8, hii grade 9, grade 10, hizo vitu mnamaanisha nini? Na hizi pathways mnamaanisha nini? Kwa sababu inachanganya mpaka implementers wenyewe. Isiwe eti tusikuwe confused na education system, ha? Isiwe eti education system inatu confuse.
Africans from practice and move them to theory.
Sikia vile huyu expert anasema.
They realized that if we take away Africans from practice and move them to theory, we will be creating a labor force for ourselves. So they brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering.
Say that again.
They brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering. They realized that if we take away Africans from practice and move them to theory, we will be creating a labor force for ourselves. So they brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering.
Say that again.
They brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering. They
That did not promote thinking but promoted remembering. Balozi, eh? Hizi pathways, eh? Education imechagulia mtoto wako na hata wizara itself ya elimu ndio nasema, ebu mudisseminate information kuhusu the new education system kwa washikadau wote waelewe. Na umejua katika wizara ya elimu mshikadau nambari 1 ni mzazi ama msimamizi ya mtoto. From 844 President Uhuru Kenyatta aliwacha akijengea watoto wa junior secondary ma upgrading kwa second school, manyumba ikajengwa, magorofa, manyumba, manyumba. When President Ruto came, akaform education task force, wakareview junior secondary ikabaki primary school, eh? Class 7 and 8. And I think now phasing out is being done. So the whole of this education system, sasa kama elites kama mimi ndio hatujaielewa vizuri elites, na hata wenye wana implement wenyewe hawaielewi vizuri, then so who do you expect kuelewa hii kitu? Is it that we are falling prey to a system that we don't understand? They brought a school system that promoted, not that did not promote thinking but remembering. Yeah, ushaona ile cramming, eh? What is geography? Geography is the study. What is biology? Lakini when it comes to practicality, ndiposa sahi CBC imekuja. We just need to fine tune. Wacha washikadau waelewe, waelewe, waelewe hii kitu. JSS teachers waelewe hii kitu. Walimu waelewe hii kitu. Parents waelewe hii kitu. Sahii unakuta mtoto wako ako katika shule fulani, ako kwa nursery school, akienda katika hiyo level ingine, the same school ina charge admission, the same school ina charge books for age. There's confusion in this sector. Kweli ya mambo, lot of confusion in this sector. Zote 9 10 ni kwamba next week shule zinafunguliwa, so wazazi, mood sahii ina change, na wasii ya kwamba vita zisiwe kwa nyumba, fujo zisiwe kwa nyumba. Wewe, na ile preparation kidogo mko naye, wacha watoto warudi shule. Walimu wanalipwa na serikali, serikali wananunua vitabu. So kama we ni mzazi, mtoto yako ako katika shule yenye you feel ni expensive kwako, ebu peleka mtoto kwa public school. Nobody said eti mwenye ako kwa vitu public eti ni half baked. Hapana. Hapana. Universities ni public. Mi nashindwa wazazi wanakimbilia ma private, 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 lakini ikifika university wazazi wanataka public university. I wonder how Kenyans behave. So kama kuna mtoto wako ako katika shule fulani you feel eti una amani kifedha, hebu transfer mtoto. Hakuna haja ushikwe na high blood pressure bure, na serikali wanalipa teachers. Eti wewe unataka ku please neighbors, eti mtoto yangu abebwe na bus, abebwe na gari, asiende shule mguu, eti asome kwa academy, na unaumia. Hii ni personal, mature. Hii ni usiumie, usiumie hapo bure. Issues za finance sahii nataka kukosanisha wazazi hapa mbele. Sasa mimi kama mtangazaji, tukipiga hustle, pia lazima tukumbushane kwamba shule ni next week. So stress isiwe mingi. Sasa umejua shift inaenda sasa kwa ma bookshop, ma school uniform, manini tena. Hizo vitu tu ya shule, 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 shule. So entrepreneurs, tukipiga hustle sisi pia, hebu tu shift attention. Tukifanya hivyo, mambo itakuwa nzuri sana. Ni 89.2 FM. Tunapiga Happy New Year na pia Hapa Kule News.
President retired Uhuru Kenyatta and Hon Kalonzo Musyoka hold an interactive session with winners and alumni of Future Africa Leaders Awards at Omnia Towers in Lagos, Nigeria. Viongozi hawa wako Nigeria, Steve mwenyewe na Uhunye naona wako Nigeria. Hey. Wa. Eh? Ndio Rais Ruto lazima ufikirie sana. Kwa sababu naona unataka Steve na umejua Uhunye pia anataka Steve, eh? Na umejua hata hiki chama cha ODM vile imesemekana inayumbishwa, ni ukweli inayumbishwa. Inayumbishwa. Kama viongozi wa chama cha ODM ndio huyu anaongea, they have started attacking other leaders. Huko unasikia baba, wakati wa baba kulikuwa na shida katika chama cha ODM. So there's a leadership vacuum katika chama cha ODM 100%. This one take to the bank. There's a leadership vacuum. Wakati wa baba huko unasikia mtu anaweza cheza na chama cha ODM. Eti baba ameongea mtu anapinga. Oh, ulienda mapema. Uliza Ababu Namwamba. Uliza Ababu Namwamba. We. Eh? President Ruto anasema hivi, kila kiongozi akuje na rekodi yake. Niliwaambia wale jamaa waache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Eh? Githinji Githinji haitoshi. Hey, hata mimi napenda hizi majina, lakini wewe jiulize balozi, unaweza jimudu kuwa kiongozi kama tu jina moja umepewa na ulali mwaka moja? Ona Ruto, rais, ako na Kasongo, ako na Githinji, ako na one term, ako na Zakayo, eh? Ako na sijui gani. Alisema zifike 10 bora tu apewe a second term ziwe 10 years, ha? Balozi, kiongozi alikuwa anaongea hivi.
Nataka nirudia tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake. Ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake? Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza, na hii 40 umefanya nini? Eh? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Hoye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje?
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudie.
Balozi, umejua tulikuwa tunasema eti uchaguzi ni mwaka wa 2027. So sahii uchaguzi si 2027, ni next year mwezi wa 8. Hey, next year mwezi wa 8. Ndiposa unasikia Uhunye na Kalonzo wako Lagos, Nigeria. Bwana Ruto rais ako Kakamega, na ukisikia amesema ya kwamba kila kiongozi akuje na rekodi yake. Niliwaambia, eti aliwaambia wale majamaa waache maneno matupu, eti kusema tu one term, Kasongo, Githinji, Zakayo haitoshi. Hey, ni Hapa Kule ndani ya Hustle Yetu. Kule South C Nairobi, kuna nyumba yenye iko na floors 16, floors 16, na bado inajengwa kule South C, imeanguka. Bado waathiriwa hawajajulikana, lakini tutawapea updates jinsi zitakuwa zinaendelea kukuja. Serikali ya Kenya inapanga kuset up chenye tunaita Digital Intelligence Unit, yenye itakuwa inafanya monitoring ya online activities, kazi za mitandao, wakisema ya kwamba kuna misuse ya mitandao na pia kuna mambo ya incitement katika mitandao, incitement katika mitandao zetu, hii ikiwa ni Instagram, hii ikiwa ni TikTok, hii ikiwa ni Facebook, hii ikiwa ni WhatsApp, hii ikiwa ni YouTube, hii ikiwa ni hizo zote. Saa hizi ziko mingi, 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 mingi. So the move has raised fresh concerns over privacy, surveillance and free speech. Balozi mwenzangu, as we step into the next year, hii wizara ya William Mheshimiwa Kabogo inataka kufanya ile majambo zake tena. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Keep it here, here. Naona Nakuru imetulia. Watu wametokelezea. Leo tu naona people have come back to town, ha? Watu tu wamerudi town juu banks, government facilities are open. Benki zimefunguliwa, masaccos naona ziko open. Naona hata influx ya magari imeanza. Town imejaajaa. Watu wanarudi makazini. I think watu wanaanza kujipanga juu next week shule inafunguliwa. Umejua the responsibility ya binadamu sana sana katika hii dunia ya Mungu ni kulea watoto. Mtu asidanganye mtu. Ukweli ya mambo ni kwamba the responsibility ya mzazi ama mtu katika hii dunia, we cheza hata na mtoto ya paka, utaona, utasikia paka ni paka. Guza hata umbwa mahali umbwa amezaa toto zake hapo, hapana tembea tembeaga hapo ovyo ovyo. Kuku ya kienyeji na tuvifaranga zake, mwewe inachukua tu kwa sababu imemweza nguvu. Lakini anawakinga na anatembea hivi, anatembea hivi. So mambo ya watoto, heshimu watoto ya watu, heshimu watu, ishi na watu vizuri. Wewe kama ni neighbor, watu wanaishi kwa maplot, watu wanaishi kwa maestate, watu wanaishi kwa maboma, wewe heshimu watoto. Afadhali mkosane watu wazima, lakini kitu inaguza mtoto, wewe, hiyo itakuwa kitu mbaya. Kuna neighbors utakuta ambia watoto wake, "Usiingie hapa, usifanye hii, usifanye hii." Neighbors who blow hot and cold at the same time. Akiwa na wewe, ako na plastic smile, vichekesho zingine ya kisungura sungura hapo, lakini akiwa na watoto, yeye ni mwingine. Change, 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 change. With time utapatikana eti wewe ni chameleon, ha? Chameleone. Wacha nitatafuta ngoma moja ya Jose Chameleone nikuchezee. Ama ile wimbo wa Kigeugeu. Kigeugeu ile ilikuwa song ya mwanasiasa huyu anaitwa nani? Huyu mwanasiasa wa Starehe, Starehe moja hapa. Nitaitafuta pia niicheze. Elisa na Njeri, ile wimbo ni ya nani?
Anaitwa nani huyu mwanasiasa mwenye alilia siku ile alinyang'anywa? We nyinyi wanamuziki mkaeni kwa music, siasa. Kuna mwanamuziki alilia hapa, alinyang'anywa ticket ya chama cha Jubilee, na hata Bahati last year 2022 alilia kwa sababu ya kunyang'anywa tikiti ya chama cha ODM. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Mambo ni mingi sana, tumeruka mwaka. Naona rafiki yangu Otieno Esiron, mtangazaji mwenzangu, akiwa pale Strathmore. Umejua ameniambia, nimeona tu Oti amepitia mambo tu mingi sana last year hapo. Oti rafiki yangu sana, tumejuana nikiwa huko nafanya kazi huko Samburu. Alikuwa ananihost kwa vipindi katika Mchungaji FM. This is a church owned radio station na Catholic Diocese of Maralal. Mcheshi sana, alikuwa anapiga pia Asili Yetu kama hii, alikuwa ananihost sana katika mambo za governance. Amesema mwaka yake haijampeleka vizuri sana. Mwaka yake haijampeleka vizuri sana. Hii tutaongea nyuma ya tent, lakini thank you very much Oti Papa. Mi nimemwambia take heart, take heart. Huyu ni jamaa resilient sana, mtangazaji sana, anaitwa Oti Esiron. Anaendesha gari kwa kasi sana, anaweza toka hapa mpaka Samburu na 4 hours. Mi nilisema hiyo kuendesha gari kama hiyo sitaki, na ninakuambia hata sahii ukinitazama kwa mitandao, hiyo mambo ya fast driving nilikataa. Na bado sahii hata mimi sipitagi 120. Ukinikuta na 100, labda naenda kuona Rais Ruto. Hii mambo yenye vijana wanashindana na magari, mtu anaendesha gari 140. 140, hata mwenye aliunda hiyo gari akaweka speedometer 240 hakuwahi fika 100. Na umejua mahali magari hizi zinaundwa huko ng'ambo, barabara ni kubwa. Barabara ni kubwa. Hii sasa lane kidogo hivi na mapotholes, we unaenda wapi? Oh. Raila Odinga's family estate is under renewed scrutiny after confirmation of 52% stake in East Africa Spectra, reopening questions around succession and control of the gas dealer. Jaramogi Odinga's family, 52.2, 52.5 stake in East Africa Spectra, a gas cylinder firm he co-founded with son Raila in 1971. Hii ndio sasa entrepreneurship tunataka. Baba na mtoto wake wanaanzisha kampuni. Wewe mzazi mwenye unanitazama sahi, wewe mzazi, hutaki kuinheritisha watoto vitu, pesa yenye unatakana usomeshe naye watoto, ujenge nayo real estates kwa watoto, uwaridhishe siku moja, unaongeza naye mabibi. Mabibi. Huachii watoto urithi. Bible inasema eti ule mwenye ako na hekima atawacha urithi kwa watoto ya watoto wa watoto wake. Wewe ni baba mzazi, wewe ni mama mzazi, but I'm talking to fathers. Fathers wamemess. Wewe unaona wenye watabaki na wewe kikiumana ni huyo bibi yako na hao watoto wako. Usidanganywe. Friends go. Mtu asikudanganye hapa. Hata kitu ikufanye sahi, watu watakuuliza, "Na wapi watu wao?" Watu wao si marafiki, hao ni friends, hao wenye unashinda nao kwa club mkibubujika. Ndio watauliza, "Na wapi mandugu zake? Na wapi watu wao?" So make sure wewe baba, heshimu mama, heshimu watoto wako, heshimu watoto wako. Invest on them like madness. The little you have iende kwa watoto, hata kama ni 20 bob. Think of watoto wako first, first. Na Mungu atakuona na ile macho ingine. Ile macho ingine. Ridhisha family. Even if not 100% eti na vitu luxury expensive, no, I'm not talking about that. The little you have, umejua wanakuelewa, bibi yako anakuelewa, watoto wako wanakuelewa. The little you have, na hii ina include finances, na hii ina include pesa. Wewe mzazi ujiulize, baba, hii safari yote Hii sherehe yenye tumeanza 2 weeks ago ya Christmas na Happy New Year, where were you? Were you with the family? Umekula nao mara ngapi? Have you given them quality time? Quality time. Iko time na iko quality time. Ndiposa mi I advocate kwa hii story ya simu mingi kwa nyumba. Mi kwanza na watu wamepiga sana TV. Lakini simu sasa imekuja kuharibu kabisa. TV was a uniting factor, TV. Because vipindi ilikuwa watu wana watch pamoja. Daddy kama ana watch game, at least mnampea company. Mama anamuuliza, "Na huyu amevaa red ni nani? Na kwa nini anakaa anacheza rough? Na huyo goalkeeper, kwa nini ako na kitambi?" Ushaona? Eti hiyo tu ni mwili yake. Na ana jump na hiyo mwili yake, mna comment pamoja kwa vitu hiyo ni TV. News ikiendelea mnachambua pamoja, news mnachambua pamoja. Lakini saa hii simu, kila mtu na simu yake tu kwa kona. Simu yake tu kwa kona. Hujui ana chat na nani? Hujui anasema nini? Saa ingine tu nasikia tu amecheka peke yake. Na umejua ako na ma earphone, so hujui amecheka nini. Aki simu imekuja kuharibu. Na ndiposa daddy, make sure you create an atmosphere for that family. Quality time, the little you have, invest in your kids. The little you have, invest in your spouse. The little you have, invest in your home. The little you have, invest in them. How, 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 how? Na wewe mama pia, mtu asikudanganye eti ukiwacha huyo bwana, eti utapata mwingine mzuri. Hapana, huyo ndio Mungu alikupangia. Yesu pia alibeba msalaba. So wewe pia, huyu ndio msalaba wako. Hakuna under the sun, you have to be under authority. Ukiwa tu chini ya hii jua ya Mungu, lazima uwe chini ya mamlaka. Watu si sahii wanasema hii dunia ni ya Mungu. Hapa si ni Kenya? Si kuna rais? Rais ni mamlaka. Na iko polisi mpaka hapa chini. Ukishuka tu, kitu yenye unaona ya kwanza ni polisi na uniform na bunduki. Na wengi tu pia wako na civilian na mapistol, pistol, pistol. Na police official anatembeaga na bunduki inaenda na pingu. Ukiona mtu ako na bunduki na hana pingu, hey, ambia polisi kuna suspect hapa. Kama ni licensed gun holder, haitakikani hata bunduki yake ionekane. Mtu mwenye bunduki yake inaonekana na hana pingu. Oh, kuna polisi rafiki yangu, pistol yake ikaanguka tu hapa Kenyatta Avenue, hii ya Nakuru. Na umejua alikuwa karibu na benki na alikuwa ako na civilian. Ilibidi afungue kiuno hivi, polisi wale waone pingu, ndio waka relate the two. Hii mabunduki tu watu wanatembea nao mpaka wanasahau kwa choo. So zote tisa kumi ni kwamba it is a new year with new activities. Tumeomba Mungu tuwe na mwaka mpya, mipango yeyote chafu. Manabii wametoa tu manabii kalikali kuhusu mwaka mzuri mzuri, zile mbaya mbaya imetokea hapo katikati, tuna cancel in the name of Jesus Christ. Hata kwa nyumba yako, kwa familia yako hapo, kinga hiyo boma na maombi kabisa. Na in a family, baba ndio priest. In a family, baba ndio priest na mama ni assistant priest. In a family, baba ndio nabii, mama ni assistant prophet. In a family, baba ndio provider, mama ni assistant provider. In a family, baba ndio kiongozi ama mfalme, mama ni assistant wake. So wewe daddy, take the lead in that house. Take the lead. Daddy hata kama hana vile unafikiria ana nini, that father figure in that family is very important. Ndiposa unakuta ya kwamba hata mama tu, baba ameaga dunia, anatafuta ka father figure, anachunga hao watoto. Kuna tu ule ndugu yako akikuja kukutembelea hapa Nakuru, mama, umeenda tu hapo kwa duka kununua vitu, unarudi unakuta firstborn yako analia. Dakika kidogo hiyo umetoka, ashaumwa ngoto moja because amemisbehave. Huyo ndio nasema ni father figure. Huyo ndio father figure. Kitu tu kidogo, come here. Sha tata. Lakini hizi stories zingine. Zote tisa kumi ni kwamba kama mama ndio single lady na ako in charge of the family, watoto muheshimu mama. Muheshimu mama, she is an authority in your life, huh?
So as we step into this new year, sisi kama 89.2 FM, radio yetu, Hustle Yetu, we take this early opportunity also to wish you a happy new year and a prosperous year 2020 what? 2026.
Chionge, Kalonzo gosime.